Mwaka jana Warusi walifanya mazoezi makubwa sana kulizunguka bara Ulaya, na kile kitendo cha Warusi kufanya yale mazoezi makubwa sana kulizunguka bara Ulaya kilikuwa ni tafsiri ya kuambia watu wa bara Ulaya kwamba bado Urusi ndio mtawala wa bara la Ulaya. Na niliwapa feedback ya yale mazoezi kwa sababu nilijua vyombo vya habari ambavyo vina tabia ya kuwa program watu wengi, yani namaanisha vyombo vya habari vya magharibi akina Sky, BBC, Deutsche Welle havitatoa ile habari. Na ni kweli all Western media hawakuripoti ile taarifa. Yalikuwa ni mazoezi makubwa sana. Yani all military capability ya Urusi ilikuwa kwenye bahari zote za Ulaya. Na kwa dharau kubwa kabisa Warusi wakapita kwenye English Channel, yani wakapita kwenye njia ya maji ya UINGEREZA kama kuwatukana Waingereza hivi. Sasa yale mazoezi yalikuwa yanaitwa Ocean 2024. Kwa hiyo nenda huko kwenye vyombo vyako vya habari huko mtandaoni kwenye ma AI, uliza what is Ocean 2024, utapata details zaidi. Sasa Mrusi bado hajachoka kuendelea kuwachokoza chokoza hawa vierere au vimbelembele wa Ulaya, especially wale wanaojifanya wana nguvu kama UINGEREZA. Kwa hiyo Urusi amekuwa bado ana tabia ya kuwachokoza chokoza. Sasa Urusi amepiga hodi tena kwa mara ya pili mwaka huu katika maji ya UINGEREZA. Safari hii amekuja bwana Yantar. Hii ni meli vita ya Warusi ya kufanya ujasusi ujasusi, spy ship. Sasa imebidi Waingereza wapige kelele kidogo kwamba we bwana, hii si mara ya pili mwaka huu unakuja tena. Hebu msikilize kwanza huyu waziri wa ulinzi wa UINGEREZA anachokisema.
That Russian action is deeply dangerous, and this is the second time this year that this ship, the Yantar, has deployed to UK waters. So my message to Russia and to Putin is this: we see you, we know what you're doing, and if the Yantar travels south this week, we are ready. I'd like to update you on the threats our country faces and the decisions this government is taking in response. As I speak, a Russian spy ship, the Yantar, is on the edge of UK waters north of Scotland, having entered the UK's wider waters over the last few weeks. This is a vessel designed for gathering intelligence and mapping our undersea cables. We deployed a Royal Navy frigate and RAF P-8 planes to monitor and track this vessel's every move, during which the Yantar directed lasers at our pilots.
Umemsikia eh? Kwamba hii ni mara ya pili kwa mwaka huu bwana Putin anakuja kumsalimia kwa tabia ambazo sio nzuri. Kumbuka huyu bwana Yantar alivyokuwa anafuatiliwa na ndege za UINGEREZA, alizipiga laser. Laser ni mianga mikali kama ya kumzuia pilot kufanya kazi yake. So bwana Yantar aliwapiga laser beam hizi hawa pilot wa UINGEREZA kama kuwadazo, kuwazuia wasimuone yeye katika shughuli zake. Hivi kwa mwenye akili kubwa, tafsiri ya hiki kitendo ni nini? Tafsiri ya hichi kitendo kina mambo mengi. Kwanza ni kutesti hivi hawa NATO bado wapo pamoja kweli, au kila mmoja anapambana na hali yake? Kwa sababu ukimwangalia mkuu wa NATO mwenyewe Marekani anapambana na hali yake. Kazi ya Marekani sasa hivi ni kuwatekenya hawa allies wake, yani kama vile UINGEREZA. UINGEREZA si ally wake, iko kwenye NATO. Kumtekenya kama vile Japani, Japani yeye amchokonoe nani? Uchina. Yani Marekani amebaki kutengeneza magomvi kama vile ya kupunguza nguvu ya wale ambayo wanamchallenge. Kwa hiyo Marekani hana tena ile direct way ya kugombana na Urusi au ya kugombana na China. That's what you can learn from this. Kwa sababu gani? Kitendo kama hichi kwa miaka 10 nyuma lazima NATO angekitolea maelezo quick fast. Lakini sasa hivi NATO ilivyo, kila mmoja anapambana na hali yake. Urusi vipi na Ukraine? Urusi na Ukraine lazima Urusi ashinde. Hivi ni vita gani ambavyo Warusi wamepigana afu wasishinde? Yaani ile ni vita ambayo kuliko Urusi asishinde ni bora Ulaya yote Marekani ikawa majivu. Kwa hiyo ile ni vita ambayo ni lazima Warusi washinde. Kinachoendelea ni kwamba kuna mpango ambao Marekani amepewa awapelekee hao chawa wake usainiwe kwamba Ukraine hataki kuwa na jeshi, Lugha ya Warusi lazima iwe ni lugha rasmi ndani ya Ukraine. Yaani, kwani ni style gani Warusi wanashindaga vita? Warusi wakishakushinda lazima wakugeuze wewe kuwa Mrusi na ardhi yako ni yao. Kwa hiyo hivyo ndivyo vita vitakavyomalizika. Kwa hiyo kama Warusi watapewa shamba ambalo wanapigania, halafu bado wakapewa kibali kwamba lugha yao lazima iwe lugha rasmi ndani ya Ukraine, kuna nini tena kilichobaki? Kwa hiyo wale wanaotaka kupata brief ya kinachoendelea Ukraine, yani wa Ukraine watapigwa mpaka wao waseme baba, tumekubaliana na unachokitaka. Kwa hiyo hiyo ndio kauli inayosubiriwa. Sawa, kwa hiyo brief ya Ukraine kwamba Ukraine ni swala la muda tu, anachelewesha hukumu yake mwenyewe, lakini ameshapewa masharti ya ambacho Putin anakitaka. Sasa tukirudi kwa UINGEREZA ni kwamba Warusi wana testi huu muungano wa NATO bado upo au umebaki jina? Kwa kifupi, muungano wa NATO umebaki jina. Hamwezi kuongea lugha moja kama kiuchumi hamko sawa. Kila mmoja analia kilio chake cha matatizo ya ndani ya nchi yake. Mtaongea kitu gani? Huyu sijui masuala ya uhamiaji, huyu chakula, huyu yani NATO yote ni vurugu tupu. Marekani ameshapoteza ukubwa wake kama kiranja mkuu wa dunia. Mtaongea nini? Kwa hiyo NATO imebaki jina NATO, labda kwetu sisi ambao hatunaga nguvu ndio NATO anaweza katuonea. Lakini NATO hawezi kumwombea, NATO hawezi kumuonea Urusi, NATO hawezi kumuonea China. Hiyo imetoka hiyo. Kwa hiyo kitendo alichofanyiwa UINGEREZA na Urusi ni kama vile kuijaribu na muungano wa NATO. Je, bado upo? Hivi mwaka huu Warusi wamezichokoza nchi ngapi za NATO? Amechokoza Poland, amechokoza Estonia, Lithuania, sijui Lithuania, amechokoza Romania, kote huko Warusi wamechokoza. Kwa nini NATO kama kweli wao na hivyo vifungu vyao ambavyo waliviandika wasingeanzisha vita na Urusi ya moja kwa moja? Kwa sababu red line zote za NATO Urusi amezivuka zote. Zote unazijua wewe. Wameishia kuitisha sijui kifungu namba 4, vikao vikao tu, lakini kifungu namba 5 akivamiwa mmoja tuvamio, amevamiwa wote, umekisikia kinaguswa. Vita ni shibe. Kama una njaa huwezi kupigana. So Russia kama nilivyotabiria atakwenda kuimiliki Ulaya yote, ailishe na ailinde. Ni swala la muda, tusubirie. Marekani ataendelea kupambana na Waamerika wenzake kule mpaka watawale. China ataimiliki Japan, atawamiliki wa India, atawamiliki wote unaojua wale kule kwenye bara Asia. Awalishe na awalinde. Ni swala la muda. Lakini hicho ndicho ninachokuambia. Kwa sababu masuperpower wote wanapenda wale waliowazunguka wawaheshimu. Kwa unatengeneza kwanza usalama wa pale kwako, mazingira yako. Ukishatengeneza usalama wa pale kwako ndo unatoka sasa unaenda sehemu nyingine. Sasa waliomzunguka China wasipomtii China watakula wapi? Yaani ukigombana na China kutengenezea njaa, nakwambia kama Japani umeshaona biashara zao yao ya sijui seafood imeambiwa zisimame. Biashara ya utalii imeambiwa isimame, sijui movie. Kwa hiyo Japani anatengenezewa njaa na China. Kwa mwisho wa siku lazima Japani atasarenda kwa China. You see? Haya, hivi viulaya havina gesi, havina unga. Unga na gesi inapatikana wapi? Kwa Urusi. Kwa mwisho wa siku inabidi vikubaliane na Urusi vipate unga na gesi. Tutakwenda kwa Amerika. Amerika yeye atatengeneza soko, atamwambia we Brazil, hivyo vifanicha vyako unavyovitengeneza utauza wapi kama sio kwangu? Wewe sijui nani, hivyo unavyotengeneza utauza wapi? Utauza kwangu. Nisikilize nikupe soko. So at the end of the day hawa masuperpower watatu wataimiliki dunia kwa kugawana Ulaya, Amerika na Asia. Swali litabaki kwetu sisi wa Afrika. Ni lini tutajitambua tutengeneze military yetu ya pamoja kama Waafrika? Kwa sababu sisi Afrika tunajitosha kila kitu, kisoko, kipopulation, kitalent, everything. The only thing we need is a policy, ni sera ya kutuunganisha, lakini tuna kila kitu. Je, Warusi, wa China, wa Marekani watakubali wa Afrika wajitambue wakati Afrika ndio shamba lao la kuvuna? Hilo pia nalo ni swali.
Dunia kwa sasa ni ya watatu: China, Russia, Amerika. Hao ndio wanaoamua waipeleke hii dunia wanavyotaka, na wanaheshimiana kwa sasa. Amerika haiwezi kumtishia China, Amerika haiwezi kumtishia Russia. Amerika amebaki mbwa anayebweka, lakini kung'ata hawezi. Elimika, usiwe msomi.